Hi hyenas. Hi hyenas. Hi hyenas. Hi hyenas. Hi hyenas. Duale shindwe sana. Nguruwe wewe.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo nga na wewo songa libala e Kasongo yeye mobali na nga Kasongo nga na wewo.
That's the problem.
This communication.
This is the problem. Hold that thought.
No, just let me Let me say.
Hold the thought. No, we're going to take a break because these people don't communicate very well.
Songa libala e Kasongo yeye mobali na nga Kasongo nga na wewo songa libala e Kasongo yeye mobali na nga Kasongo nga na wewo songa libala e.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, Aden Duale ako in a very very big problem after ameita watu mafisi.
Ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa. Tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Na hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani.
Kenya mmesikia breaking news. Breaking news, my friend. Enyewe hii jina Duale alitusiana ati Wakikuyu wote ni mafisi. My friend, hiyo jina Central imekuwa ni hatari kwa usalama, my friend. Watu, my friend, wamepokea hiyo jina na wameikubali. Mpaka sasa kila mahali, hata kwa masoko, hata wapi, unasikia wamama wanasema habari yako fisi, mzuri sana, habari yako mafisi, mzuri sana, my friend. Na hii jina, my friend, wanaitana mafisi kama wamekasirika mbaya sana. Lakini wanasema, my friend, 2027 hii serikali ya broad based, my friend, itatafunwa kama fisi, hata mfupa hawatawacha, hata mfupa hawatawacha, my friend. Sasa wanajiita team mafisi. Mpaka chama ya DCP sasa inasema sisi ndio team mafisi DCP. Sasa my friend, mtu wowote wa Central akuje na utu tuchama twa nini, my friend, hakuna kitu atapata. Sasa uingie kwa team mafisi DCP, hivyo ndio inaitwa. Juu sasa sisi tumekuwa sisi wote, my friend, ni mafisi.
Mlima, mko namna gani? Munaona msee amekula pesa yote ya SHA, anaita sisi mafisi. Mafisi, hai. Sasa huyu mtu ana fund ghost hospitals huko Garissa, huko Mandera, huko Liboi, anatuita sisi mafisi. Very corrupt politician, anaita sisi mafisi. Mtu ambaye ame defund hospitals za Mount Kenya region zote ili watu wa Mlima wasifaidike na hiyo kiti ya health, hiyo pesa za SHA, anatuita mafisi. Anatuita mafisi. Hey, mafisi, heina, mambo saseni. Kiduale, Duale, hatuwezi kukuachia Mungu wewe.
Hao hyenas, hebu tukue hyenas na mtajua hao mahyenas watawapeleka nyumbani. Sisi tunakulanga hadi muzoga, tutawakula hadi muende nyumbani makasia nyinyi. Na yani nimekuja kulia rais. Wasomali ni watu wazuri sana, Waislamu ni watu wazuri sana, lakini kuna Waislamu na Wasomali wengine wajinga zaidi. Wa kwanza ni nguruwe inaitwa Duale.
Wa pili ni mtu kama Omar Hassan na kina hawa Waislamu wengine kama Joho. Lakini wale Waislamu wengine wanaheshimu zile tribes zingine na wanaheshimu peaceful coexistence of everybody in this republic. Lakini kuna wale wakora wa Somali wenye uibia wale wa Somali wengine, hawataki wa Somali wafunguke macho, wao wanataka tu wa worship sababu wanawatumia kukula pesa. Duale akishiba, Wasomali hawajashiba. Duale akiwa na maji kwake, Wasomali hawana maji kwao. Duale akiwa na ngamia mingi, Wasomali wote hawana ngamia mingi, na hata ngamia zao wengine wanakufa njaa na kukosa maji, lakini wa Duale heri awanunulie hata mikate na anunulie maji ya Dasani. Nguruwe na au magamia za Duale haziwezi teseka wakati za wale Wasomali wengine zinateseka. Duale, usijaribu ku brainwash wa Somali waone ni kama watu wa Mount Kenya ndio enemies. Tumekuwa tukicoexist together. Kama ni miraa muguka tunawauzia, kama ni waru na cabbage tunawauzia, na wanatuuzia mbuzi na ng'ombe zile wako nazo. Kwa nini unataka kuharibu peaceful relationship ile tuko nayo? What are you trying to achieve? Kasia hii juu umeshiba, unaona sasa kila mtu ameshiba. Waislamu, Wasomali, lazima tuendelee kupendana. The enemy is one, na ni William Samoei Ruto na serikali yake ya hawa makasia kama Duale na wale makasia wengine kama Omar Hassan na Joho. Na ni one term, na lazima muende. Hamwezi kuja ku break the bond that has built this country up to where we are. Wewe ni mnatuona kama sisi ni wajinga, sisi ni mafala, si ndio? We are all hyenas. Hebu tukue hyenas na mtajua hao mahyenas watawapeleka nyumbani. Sisi tunakulanga hadi muzoga, tutawakula hadi muende nyumbani makasia nyinyi. Na ni one time. Yaani mdhani kutuita hyena, tumeitwa timu mafisi mara ngapi?
I think hii kitu yote yenye Duale aliongelelea ni kama anataka tu kukosanisha Wakenya na kudivide Kenyans in terms of tribal, ndio pia waweze kubenefit, kwa sababu hawa viongozi wetu baadhi ya wengine wao wanapenda sana kutumia siasa ya tribalism, na wakati huu wenye tunaelekea kwa uchaguzi anajaribu tu kucheza na akili ya Wakenya ili watu waanze kujidivide. Alafu pia wanajua if you want to conquer Kenya you divide them, and this is why wanataka watu wasiendelee kuongelelea yale ambayo serikali ilikuwa imeahidi wa Kenya. Hao ile kitu wanataka sasa siasa ibadilike na kuwa a tribal one, which of it is not good and this should not be tolerated. Na hii pia huenda ikaleta madhara makubwa sana sana wakati huu ambao tunakaribia uchaguzi, na ni vyema hawa viongozi wetu wakuwe na hekima ili wajue matamshi ambayo wanaongea huenda ikaleta shida kubwa sana hapa nchini kwetu. So guys, wacha tuendelee tusikize jinsi wanasiasa wamekasirishwa sana na hii mambo na wanaendelea kumsomea Aden Duale.
Ngamia Northeastern inaitwa Duale, inabweka bweka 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 bweka, inasema sisi ni mahyena, ati watu wa Kikuyu, wa Embu na Wameru ni mafisi. Sisi hatuna shida na Duale, sisi hata tunapenda Waluhya. Waluhya ni marafiki zetu, lakini yeye haongei kama yeye, ni Kasongo amemtuma, anataka ile 41 versus 1, lakini sisi tunasema hiyo haiwezi. Riggy G alisoma game yao. Saa hizi tuko na Kalonzo, si ndio? Tuko na Natembeya, si ndio? Tuko na Sifuna, si ndio? Tuko na Eugene, si ndio? Sisi ni makuzo tumetengeneza. 2027 August itakuwa Wakenya versus Kasongo. Kasongo aende asiende? Ni mtampeleka nyumbani? Mtampeleka nyumbani?
Breaking Kenyans, aliyekuwa naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua sasa anasema Rais William Samoei Ruto ndiye aliyeweza kumtuma waziri wa afya Aden Bare Duale kutukana jamii ya Wakikuyu, huku Rigathi Gachagua akisema ya kwamba Rais William Samoei Ruto ana mpango ficha kuigawanya mlima.
Oh yes, hello guys. Lakini Riggy G jameni. Niliwaambia Riggy G ni fire. Kwa sababu unajua Duale akiita Wakikuyu mafisi alikuwa anafikiria tutafeel. Lakini Riggy G ni nani? Jamani, sijui kama umesikia hiyo comeback ya Riggy G.
Ati Ruto ametuma Duale atuite mafisi na sisi 2027. Jamani, tunaigoja tutafune Ruto kama fisi. Alafu anauliza mafisi mko? Eti jamani, wewe ni fisi ya wapi? Riggy G jamani, Riggy G ni fire. Ati wewe ni fisi ya wapi?
Duale, Aden Duale. Kikuyus may be hyenas, as you've called them, but you in specific, not the Somali community, you in specific, you are a vampire, a parasite, na kionjo gĩa siasa. It has taken presidents to lift you up well you have added no value to their campaigns or to their governments.
Sisi ni mafisi,
Sisi ni mafisi
kutoka Githurai,
kutoka Githurai.
Sisi ni mafisi
Sisi ni mafisi
kutoka Githurai,
kutoka Githurai.
Gachagua ni kifisi
Gachagua ni kifisi
kutoka Wamunyoro.
Kutoka wa
Sasa hebu nikwambie Duale, sisi hakuna kitu unaweza tuita tukue. Kitu unaweza tuita tukatae ni utuite saitani. Hata ukituita saitani tunakubali. Hatuwezi kuwa saitani, si ndio? Wewe tuite tajiri na ikue. Ah, hapo mimi siwezi kataa hiyo. Hiyo siwezi ruka. Sasa unatuita ati fisi. Sisi tuko ready.
Takurarua.
One time. Sisi tuko ready. Na sisi tumekuita nguruwe. Sasa wewe kubali wewe ni nguruwe. Sisi umetuita fisi. Sisi tumekubali sisi ni mafisi.
Mafisi.
Na hatuna shida na mtu. We will coexist.
Hii siasa mahali inaelekea sio pazuri, na huenda Kenya tukapata machafuko ya kisiasa iwapo wanasiasa wetu hawataweza kupata hekima ili kujua maneno ambayo watatumia wakihutubia wananchi, kwa sababu tunaelewa ya kwamba tuko na baadhi ya kabila tofauti nchini Kenya na sio vizuri kuanza kutengana kwa msingi wa kikabila. So to Aden Duale, sio vyema kulingana na jinsi uliwaita mandugu zetu hapa wa Kenya kuwadharau na kutumia maneno kama yale ya fisi. Hii sio tabia nzuri kwa kiongozi wa nchi, na ningependa sana tuwe na nidhamu sisi kama Wakenya na viongozi wetu pia waweze kutuongoza kwenye njia inayofaa. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you, and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let us meet in the next video.